Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Wagwan people, it's a girl, SMG tena. Asante sana kuendelea kunipa nguvu ya kusogezea taarifa zote ambazo naenda kutrend mitandaoni, hususan Instagram. Mimi ni yule yule Glory SMG. Kama bado hujanifollow kwenye page yangu Instagram, kafanya sasa hivi. Natumia Glory SMG, itakuwa sana. Kabla hujafanya kitu chochote, mimi nikakuombe ukabonyeze kitufe chekundu hapo ambacho kimeandikwa subscribe, utakaonipa nguvu ya kusogezea taarifa nyingine kwa wakati mwingine, utakaometisha sana. Pia usisahau kushare video hii baada ya kumaliza, ushare na marafiki zako ili uweze kupata taarifa ambayo wewe pia umeipata kupitia hapa hapa. Na usisahau pia kunifollow kama ambavyo nimekumbusha mwanzo. Usisahau pia kudopisha komenti yako hapo chini, ni uwanja wako. Nini ambacho umekisikia kwenye video hii au maoni yako ni yapi, kipi kiongezeke na mambo kama hayo. Sasa leo mimi nimekusogezea taarifa gani? Wewe naomba unitegee sikio tu, nipe muda wako kidogo, nizime muda wako nikwambie ni nini ambacho nataka nikwambie siku ya leo. Kuna habari ambayo inatembea na kuna video ambayo inatembea kwenye upande wa Instagram sana sana sana, na inamuonyesha mtu mmoja ambaye kwa mtazamo wa watu wengi hawakutegemea kuona kitu kama hicho, hawakutegemea mtu kama huyu anaweza kufanya makosa kama yale, ingawaje ni binadamu kama binadamu mwingine, ila kwa sababu ni kiongozi wa dini au niseme ni baba wa kiroho, basi inakuwa ni ngumu kidogo kwa watu kuelewa nini ambacho kimempata au kwa nini amefanya hivyo au ni nini ambacho kimesababisha, kimepelekea yeye kufanya hivyo na imevujaje vujaje. Sasa mimi naenda nikakwambia kwa wewe ambaye ulikuwa una taarifa umepitia pitia, umesikia sikia kwa juu juu, lakini haujapata uhakika, mimi ndio naenda kukupa sasa majibu yenyewe. Na kwa wewe ambaye hujapata taarifa kabisa, haujapata habari kabisa nini ambacho kimeenda kutokea au ni nani ambaye anaongelewa sasa hivi anasumbua vichwa vya watu, huenda una maswali mengi na majibu hujaweza kupatiwa, basi mimi ngoja nikufumbue kitu kimoja. Mimi namuongelea nani? Guess. Namuongelea Askofu Gwajima ambaye ana kanisa lake inaitwa Ufufuo na Uzima. Ni askofu na ni baba wa kiroho wa watu wengi. Huenda hata wewe pia umepata mafundisho kupitia video zake, kupitia kama ni wewe ambaye unakwenda katika kanisa lake, pia unaweza kuwa umepata huduma hiyo. Lakini ni nini ambacho kimemfanya sasa hivi mimi namuongelea? Ni video yake ambayo inatambaa, ka clip kafupi, na wengine wamefanikiwa kuiona, wengine hawajafanikiwa kuiona, wanaona picha zinatembea za baadhi ya video ambazo zipo, picha ambazo zimepigwa kwenye hiyo video ni chache sana. Wengi wanatamani kuona hiyo video lakini ni aibu, inatia aibu sana. Ni baba wa kiroho ambaye wengi walimwamini na walimtegemea katika kupata mafundisho, lakini leo ameenda kuwaangusha kufanya kitu ambacho sisi wenyewe tunajiuliza au Watanzania wanajiuliza ni nini ambacho kimemkuta. Hiyo video imetambaa na imeonyesha sura yake, yeye ndio aliyeichukua, sio kwamba kuna mtu alikaa akamchukua, ni yeye mwenyewe alitega kamera vizuri na akaichukua. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza nini ambacho kimemkuta, labda na wewe unajiuliza au wewe unahisi ni nini, na wengi wamekuwa wakiendelea, wamevunjika moyo sana. Watu wengi ambao walikuwa wakiamini kupitia yeye wamevunjika moyo sana. Kuna wapo ambao ni viongozi wa serikali, kuna wapo ambao ni viongozi wa kidini, kuna wapo watu wa kawaida ambao wameenda kuumizwa sana kitendo hichi, hasa hasa kwa wale ambao ni waumini wa kanisa lake na wasio waumini wa kanisa lake. Sasa serikali imeamua kufanya nini? Serikali imeamua kufanya kitu kimoja, ni kumuita kituo cha polisi ya sasa. Kwa upande wa jeshi la polisi, Kamanda Mambosasa ameamua kumuita kituo cha polisi na amesema kwamba endapo atachelewa kufika basi hatua zingine za nguvu zitachukuliwa juu yake, lakini ameombwa kufika kituo cha polisi haraka iwezekanavyo kutokana ile video ni ya udhalilishaji. Ingawa hakuna mtu alienda kulalamika kuhusiana na video hii kituo cha polisi kumshtaki, lakini hiyo video imeonekana kuwagusa watu au kuigusa jamii, na sasa akiwa kama kioo cha jamii, kiongozi wa dini ambao Baada ya matatizo yetu, baada ya kazi zetu, tunaenda kusikiliza ambayo yataenda kututia moyo, na kututia moyo yeye ndio anafanya vitu ambavyo vinatuvunja moyo. Sasa sisi tumwangalie nani? Kwa hiyo ameaibisha sana viongozi wa dini, sio tu kwa upande wa dini ya Kikristo bali hata Waislamu, lakini dini kwa ujumla, viongozi kwa ujumla wameumia na kitendo hichi, wameumizwa na wanategemea kupata majibu sahihi kutoka kwake, au hatua gani itachukuliwa kuhusu yeye kuchukua video hii na imesambazwaje, bado hujajua chanzo gani ambacho kimefanya hivyo. Kwa hiyo wewe pia unaweza kudropisha comment yako kusema nini ambacho umekiona au nini kitendeke, au maoni yako yoyote ambayo unahisi kutokana na video hii ambayo imeonekana Gwajima video yake ya faragha, akiwa faragha na mwanamke. Sasa wewe ambie maoni yako, nini ambacho kitendeke, au umeonaje, umejisikiaje, umeipokeaje? Ni wewe tu kutuambia. Rudisha comment yako chini, ndio uwanja wako wa kujidai. Pia usisahau kushare video hii na marafiki zako ili pia waweze kujua taarifa kama hawajawafikia. Na pia usisahau kusubscribe, kubonyeza kitufe chekundu, utakuwa nguvu ya kusogeza taarifa zingine kwa wakati mwingine. Pia usisahau kunifollow kwenye page yangu ya Instagram, natumia Glory SMG. Utakuwa umetisha sana, umenipa nguvu kusogezea taarifa kwa wakati mwingine. Nikwambie tu, nitakia wakati mzuri wa love.